So swali yangu ni rahisi. Yes, after sister yako hizi vitu zote zimetokea, nini na nini imefanyika, dad ndiye amekuwa hapa hivi, dad ndio nini mpaka ilifika at a point akasema kuwa yeye kwanza tusimuonyeshe mbele ya kamera cause kuna yani alisema tu hivyo, lakini sasa unajua pia lazima tumuelewe juu ni mtu mzima. Okay, unajua sasa like wewe ukiwa hapa hivi, huyu dem akiwa hapa hivi, naweza sema side ingine amerepresent kama mzazi wake, si ndio? Cause mzazi pia tuna communicate na yeye, unaona? Lakini huyu dem mimi hata before tukuje hapa hivi kwa kamera, ye nia na madhumuni yeye kusema like tukuje hapa hivi, alisema kuwa ye Farida ametry kuongelesha brother yangu, unaona? But brother yangu ni kama hataki kumsikiza. Ni venye demu ana shy, unaona? Sasa akasema ako hapa hivi kutry kuongelesha brother yangu, aone kama brother yangu anaweza fanya nini, anaweza akamsikiza basi akarudi hata angalau nyuma akamsikiza Farida kidogo, juu yeye anasema Farida, yeye venye amekaa na Farida anajua Farida anapenda huyu msee, unaona?
Sheria nataka kuongea.
Ongea.
Unajua kusema ananipenda sikatai, unasikia? Lakini sijui watu mtanichukulia aje ama nini. Kuna wale wananijaji tofauti na wengine wanasema vitu zingine hazistahili. Unajua mimi ni mtu mzima na niko na maamuzi yangu na kuna mambo sitaki kuyaweka wazi. Unajua tumesaidiana kila juhudi apatikane. Mimi mmekuwa wale mmekuwa mkinichukulia mtu mbaya. But then nataka niwaambie mimi sikuangi mtu mbaya vile mnaniona. Kuna wale wananiambia Farida ni msichana mzuri, Shedi mrudie, nenda umuoe. Mnanishauri, huo ni ushauri wenu, sijaukataa, sikataa ushauri wenu. Kuna wale wananiambia Shedi, unakuanga na uamuzi mzuri sana kwa yale uliamua.
Alafu kitu kingine acha kwa kitu kimoja bro. Kumbuka leo ni ona.
Ongea karibu moja.
Kumbuka wewe ni kama hujui ushike kitu. Poleni guys kwa kumkata. Mimi nataka niambie brother yangu kitu kimoja. Kama this girl ako hapa kwa nia moja ya kumwombea na ni msamaha, si ndio? Na wewe before uongee kitu yoyote, nataka leo ukumbuke leo ni Sunday, unaona? Na kama anatoa maamuzi, akuwa anatoa maamuzi yenye ni kweli.
Na tuko kando ya kanisa.
Na tuko kanda kanda na mnasikiza makelele. Unaona? Unaona? Sasa akitoa maamuzi, akuwa anatoa maamuzi yenye anajua ni kweli anayamaanisha na ni ya haki.
Unajua kutoa maamuzi ambayo unasema namaanisha na kuwa ni ya haki ni kumaanisha niende nimuoe tena.
Of course. Ama
Ongea kitu yenye
Mimi chenye kiko kwa roho yangu naweza msamehe kwa yale ambayo amenifanyia. Sikiza, naweza nikamsamehe, lakini sahi hadi nipone kidonda ambacho niliachwa nacho.
Okay, na mimi sasa nikwambie kitu kimoja. Not that niko side ya huyu dem ama niko side ya Farida. No. Lakini acha nikwambie kitu kimoja. Hata wewe saizi ukiwa mgonjwa, lazima utamwona daktari ndio upone. So there's no way unaweza sema unampenda Farida na unamsamea makosa na utaka kurudiana naye. Unaona? Hakuna venye itawaka cause yeye ndiye atakuponya hicho kidonda. Unaelewa?
Hawezi niponya kidonda. Sikiza bro, we unajua mambo yale nimepitia. Levyne, kusema tu ukweli, sitaki nikumbushe watu mambo ya kitambo sana bro.
Sawa bro. Jana umekuwa hospitali kwa Farida, nimeona umelia.
Alilia. Alafu unasema nini?
Sikiza, unajua, sikiza nikwambie.
So,
Zote tumeumbiwa moyo wa mwanadamu wa huruma.
Hata sasa labda unalia.
Siwezi hapana, sili.
Maana umevaa shade.
Lakini tuko na moyo wa huruma. Hata unaweza tembea kwa mtaa upata na mtu akueleze story yake uanze kulia. Unasikia? Unasikitika juu ya yale amepitia.
Acha nikuulize. Wewe hujai kosa?
Mimi nimekosa. Nimekosa sana.
Umekosa sana, si ndio?
Mimi si mzuri, siwezi sema mimi ni mzuri.
Farida alikosa ama alikosewa?
Alikosa.
Farida alikosa na nini?
Alikosa maana alikuwa anajua hii jambo na hakuniambia. Najua watu mko tayari kunichimba, lakini ni sawa. Yeye angenielezea niambie, Shedi, kuna message inatumiwa na huyu jamaa anaitwa Jay, ningetake action na ingefikia mahali ilifikia.
Ona, what I know ni kitu kimoja ni hivi. Kitu kimoja mimi najua ni hivi on my side. Hata sasa hivi nikiona jambo bro, siwezi kurupuka na hilo jambo nikaenda kuambia mtu eti hivi na hivi na hivi na hivi. Unaona? Na ngoja kwanza hili jambo kwanza nilifanyia utafiti, nilielewe kwanza ndio tena niliweke wazi.
Cause saizi bro nikuje niambiwe Shedi brother yako amesema hakutaki ama we si wao. Alafu nitoke hapa hivi nakimbia kwa familia naenda kusema kitu kama hiyo wakati sina ushahidi. Unaona? So labda hata yule mwana labda si tunamtetea, no. Kama kuna makosa yake, kuna makosa yake, sikatai. Lakini kama huyu dem alikuwa maybe anafikiria maybe huyu boy labda hata wewe ndio umemtuma juu ni rafiki yako ama ni hivi, sasa anajaribu maybe anajaribu kufuata hii waya, kuvuta hii waya so that ndiye aelewe ndiye akuletee ripoti.
Yeah, and the other thing, tukikumbuka there is an interview tulikuanga nayo. Jay akasema kwamba hizo vitu zote zikifanyika ni kama alikuwa anatumiwa, hakuwa anaelewa.
Yeah.
Shedi, unanielewa? Alisema kwamba hakuwa anaelewa what was happening. So what if hiyo kwamba ilikuwa another plan ilikuwa imepangwa na mtu fulani, Ambao kwa sasa hivi pia mimi wananiandama, eh? Like isiwe through yako na Farida, Mimi unajua mimi nasema Farida because mlisema kwamba mlipatanga a misspell in the certificates na ID. Juu kwa ID imeandikwa Farida, but sister yake hapa ananiambia tunafaa tumuite Frida, lakini it's because ya ID. So mimi nasema kwa ID Farida. Sawa? Venye mlisema kwamba ilikuwa Jay alisema kwamba maybe ilikuwa it's because alikuwa ametuma, hakuwa anajielewa. And through that Shedi, unaweza pata moyo wote hapa kumrudia Farida ama unampenda Farida, wewe kwako una feel aje?
Alafu kitu ingine ni moja, hata wewe kuna time tulikuwa hapa kwa interview lakini ulikuwa unanikana. Lakini kuwa wewe unajua hivyo? Eh? Si hakuwa yeye. Si hapa alikuwa anataka kupigana na mimi. Si hakuwa yeye. Mbona usipige hiyo picha na uvute hiyo taswira pia ujue kama kweli hapa kulikuwa na mtu anatumika?
Ah, sister yake ako hapo.
Eh.
Kuna jambo alikuwa amesema Frida akiwa hospitali amemwambia.
Yeah. Yeah.
Alikuwa amekwambia nini?
Okay, Frida ako sawa, anaendelea poa.
Kuja usimame hapa, labda ametuma we yeye. Kuja usimama hapa, hata kukwama.
Kuja hapa bro, sikiza hapa. Kuja hapa sikiza.
Simama hapa. Wewe ndio nataka wakuongeleshe. Sasa hata sasa haongeleshi fans. Eh, anakuongelesha wewe.
Anakuongelesha wewe.
Simama hapa bro. Tusimame hapa.
Kuja hapa.
Eh? Ama ni nini?
Shedi yako kishingo upande.
Unajifanya utaki na unataka. Eh. Angalieni huyu. Eh, mwambie venye Farida amekutuma useme.
Huyu msala analia, unajua naona hata machozi.
Oh, Frida anaendelea poa.
Anafunga shedi.
Eh, alama acha kujifanya.
Haki mapenzi na sawa bali tu.
Frida uko usia anaendelea poa, hayuko mbaya na amenituma nikwambia anakupenda sana.
Kupendwa napendwa na watu wengi sana. Niekee mic niongee. Kupendwa napendwa na watu wengi sana. Hapa niko na watu wengi wananipenda sana sana bro. Na watu wanamaanisha mapenzi ya kweli, wananipenda mapenzi ya kweli. Acha ile mzaha, unanielewa? Lakini ukipata mwanamke anakuja na ujeuri na anakuchezea, mimi naweza kuwa na chance ya kumsamehe, kumsamehe naweza msamehe bro, sawa? Lakini
Levyne, shida nini? Eh?
Eh?
Shida nini?
Shida ni kamera inasumbua kidogo.
Oh.
kumsamehe naweza msamehe, lakini si eti bro, mnataka nimrudie nimuoe ama mnataka aje?
Ah, hiyo it's upon you.
Na hapo.
Alafu first thing umekata huyu dem kabla hajamaliza mambo yenye Farida amemwambia.
Sasa sikizeni niwaambie.
Ngoja tu kwanza amalize wakati yenye Farida amemtuma kuja kuambia.
Bro, kumbuka bro, mimi I'm the first born, sawa?
Unajua umemkata nyama, sikiza. Eh, you are the first born, sikatai.
Wewe ndio unanifuata.
Ni sikatai, lakini wanasema msikize mdogo, mdogo amsikize mkubwa.
Unanielewa?
Kila mtu ako na authority ya kusikiza mwingine, sawa? Is it authority or right?
Right.
Eh, right. Farida amekwambia ukuje umwambie nini na unyamaze. Farida amekwambia ukuje umwambie nini Shedi. Huyu ndio Shedi sasa. Si unamjua vizuri?
Eh, anakupenda sana.
Eh.
Asante.
Unajua kwangi serious.
Niko serious. Mtu akikwambia nakupenda, asante.
Eh?
Asante. Asante kwa kunipenda.
Ako funny, si ndio?
Yeah, ako funny.
Unajua ona, huyu dem ako serious bro.
Asante kwa kunipenda.
Unajua nini unafanya anacheka? Huyu dem ako serious.
Hata nashangaa ni shemeji aina gani?
Eh?
Najua ako serious, sikatai, namjua ako serious, lakini mimi na appreciate kwa kupendwa.
Unajua anashinda like shemeji aina gani? Eh?
Unasikia? Ukisikia mwanamke akikwambia nakupenda, anamaanisha nakupenda, sawa?
Sasa wewe umpendi.
Lakini anapenda ngaidi.
Ah, wewe umpendi.
Mimi bro, sikiza nikwambie, niko na maamuzi yangu kama mwanadamu, sawa?
Haya.
Niko na maamuzi yangu kama mwanadamu, na hiyo miaka yote nimeteseka tangu nitoke US, nimekuwa na shida na shida juu ya mapenzi,
Aongee. Aongee. Mimi najua. Ehe. Ehe.
This is the time bro.
sawa?
This
Mimi sikatai, sawa?
Ehe.
Na mimi kama Mungu anaweza tusamehe, sioni sababu ya mimi kukataa kumsamehe, lakini lazima tukuje tukae chini bro.
Ehe.
Huwezi samehe mtu ambaye uko karibu na yeye bro, lazima umuombe msamaha.
Ehe.
Lakini kuna kitu nataka niseme.
Hii nini?
Kichwa.
Eh?
Kichwa.
Kamera person unaweza onyesha kitu? Hiki kichwa cha mbuzi kama nini? Sijui kama inaonekana. Umeenda wapi?